Unasema kuna ngamia anakuja kuchinjwa shingoni.
Hakuna ngamia shingoni. Uasherati huwezi kufanikisha. Mwasherati ni mwasherati. Yule ni mwasherati mwenzie mapua.
Lakini ulimpa pole mara kwanza ulimpa pole eh.
Nilimpa pole, ndio, of course nimempa pole kwa sababu mtu anakachafua, anakuchafua mwanaume. Lakini kwa ninavyomjua, kama angekuwa amechafuka angemwambia wakili wake aandike demand notes. Nilivyoona mpaka mchana demand notes hamna, nikajua ni wehu tu. Ni upumbavu kama mpumbavu mwingine unayofanyaga.
Unaamini story?
Amepanga ili kuharibu usiku wa leo. Mimi namfahamu vizuri Mwambino.
Okay.
Namfahamu kama tebo ya 10. Unajua tebo ya 10? Namfahamu vizuri yule.
Unadhani shughuli hii kuharibika anapotaka ni kwamba
Haiwezi kuharibika. Haiwezi kuharibika.
unadhani ni wivu?
Ni wivu, roho inamuuma kwa sababu alitegemea Hamisa atakuwa kasopata. Lakini leo ameenda kuheshimishwa. Leo uongozi wa Yanga huko hapa, maana yake ni serikali.
Na amemsikia Mwijaku akiongea, amemjibu Diamond Platnumz bwana vile alivyokuwa na mimi Mswahilina kama alivyokuwa sina hiana, nikamuuliza swali kwamba kwa nini alimpa pole Diamond lakini baadaye akaja kugeuka? Kwa nini alikuja kugeuka baadaye? Kwamba ilikuwa unafanya hivi kwa ajili ya kuharibu sherehe na nini na hivi na vile. Akaja kubadilika, akaja kuongea maneno mengine kuonesha kwamba yuko upande wa Hamisa, kwamba Diamond Platnumz yuko kwa ajili ya kutaka kuharibu shughuli ya jana. Bwana Diamond Platnumz bwana, kama unavyojua kwamba hapa karibuni amekuwa na sekeseke jana. Jana alikuwa na sekeseke kubwa sana kuhusiana na video zake ambazo zilikuwa zimevuja, zilizovujishwa na Mange Kimambi kwamba jinsi gani alivyokuwa na mwanamke mwingine na alivyokuwa kila bata na yule mwanamke mwingine tofauti na Zuchu, na hiyo ikapelekea mpaka akagombana na Zuchu na Zuchu kufuta picha zote Instagram ambazo zilionyesha kwamba yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz. Bwana, lakini pia vile vile nikapata muda kumuuliza Mwijaku kwamba kwa nini hasa anaonaje kwamba Diamond pamoja na Zuchu watarudiana kweli ama watafunga ndoa kweli kama ilivyokuwa imekusudiwa. Majibu yake kama mlivyomsikia, Mwijaku alizungumza kwamba Diamond ni mwasherati, Diamond hawezi kufunga ndoa na kafanya haya yote kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba ndoa haitokei abadani asilani. Kwamba anajua kwamba asingetengeneza zengwe lolote, kwamba pengine watu wangemuuliza kwamba itakuwaje. Kama tunavyojua kwamba Diamond na Zuchu walikuwa katika mpango wa kufunga ndoa kabla ya kufikia Ramadhani, lakini hapa katikati mambo yametokea, mambo magumu yaliyotokea hapa katikati yamemfanya mpaka bibi Zuchu kubadilisha mawazo na kuamua ku move on. Sasa sijui, hatufahamu kwamba kama ka move on kweli ama wataomba na msamaha ama itakuwaje, watarudiana, lakini tu Mwijaku kaonesha kwamba ule ni uasherati, lakini pia vile vile kwamba Diamond hana mpango wa kuoa, ndio maana kafanya vile. Lakini pia Mwijaku ametafsiri kama kitendo alichokifanya Diamond jana cha zile video kuachiwa ni mipango ambayo inatokana na wivu bwana. Diamond Platnumz bwana na wivu. Na wivu gani lakini wakati huyu bibi Hamisa wameachana muda mrefu sana, waliachana muda mrefu sana. Sijafahamu kwamba maana yake ni nini hasa, lakini pia ni kwamba Mwijaku anasema kwamba vile kama Diamond alikuwa anategemea kwamba alikuwa anategemea labda nani alikuwa anategemea kwamba ni kwamba Diamond alikuwa anategemea kwamba Hamisa atachunda, lakini Hamisa hajachunda. Hamisa amepata mume, Hamisa ameolewa. Ndivyo ambavyo Mwijaku alikuwa akizungumza siku ya jana, na mimi Mswahilini nikasema nikuletea habari hizi, na nilikuwa kwanza mwanzo mpaka mwisho wa shughuli ile. Kuna mambo mengi hasa nataka kukutaarifu, na nilikuwa mwanzo mpaka mwisho wa shughuli ile, na nina mambo mengi hasa kukutaarifu siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Afro Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.